Kisesa nimekuja kuangalia timu yangu ya Simba. Nimerudi hapa hapa kumpa jamaa wangu tena magoli matano. Leo KMC lazima Magoli matano aende nayo nyumbani kwako.
Umekuja kumpa magoli matano. No.
Aende nayo nyumbani kwake. Tumerudi tena kumpa magoli matano, nina uhakika.
Magoli matano uhakika.
Uhakika upo.
Kipi hasa ambacho kinakufanya leo uingie na hali ya kujiamini kwamba una mabao matano?
Nina mabao matano kwa sababu gani? Najiamini kwa sababu mechi ya kwanza nilifanya vizuri. Na nilivyofanya vizuri mechi ya kwanza kutokana na wachezaji wangu nilivyowaona, hata assist walivyokuwa wanatoa ilikuwa ni assist nzuri. Naamini leo kocha wangu atafanya mazuri jinsi inavyowezekana.
Bana, Pep Guardiola mnene, jeshi kaongezewa.
Ndio.
Na moja kati ya wanajeshi ambao wameongezewa Saido Ntibazonkiza.
Sawa sawa. Saido Spadonki tumemwongeza, lakini Spadonki sijajua kwa kweli kwamba Spadonki mpaka sasa atakuwa na sisi au la hasha.
Mchezaji wa aina gani?
Maana mpaka sasa hivi mimi ni mwana Simba, lakini siwe nikasema kwamba Saido tuko naye. Bado mambo bado tunarekebisha. Siku ambayo tutakuwa naye tutawatangazia live, mtaona kwamba tuko naye. Yupo. Sawa sawa. Tuko naye sawa sawa. Samahani lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Samahani lakini nilikuwa nimesahau kidogo. Alafu najua kwamba kama tuko naye Saido basi mambo yatakuwa vizuri, atanitoa assist moja pale, tutapata kupata goli kwa Boko. Atapiga goli la kwanza.
Kwa leo assist itatoka kwa Saido.
Kwa Saidongi kwenda kwa Boko, Boko atamalizia goli pale.
Kwa mtu wa kwanza kuliona goli la KMC atakuwa ni Boko.
Napojua atakuwa ni Boko, najua atakuwa ni Boko na atafunga goli la kichwa ambayo itapigwa kama winga ya kona, kona doto.
Kama ilivyofanyika kwa
Baraka Mpenja anakuambia kona doto, itapigwa kama kona doto alafu atamalizia.
kitu kinaingia.
Ndio.
Bana, kuna kauli mbiu ambayo naisikia hapa mmekuja nayo.
Sawa sawa.
Mnasemaje?
Tumerudi tena, tumerudi tena. Tumerudi tena. Tumerudi tena kwenye huu uwanja huu.
Mmerudi tena. Kwa nini mmerudi tena?
Tumerudi tena kwa sababu wapinzani wetu wao watani wa jadi waga wanasema kwamba uwanja sio wetu. Lakini tunataka tuwadhihirishe kwamba huu uwanja ni wetu. Tumerudi tena pale pale, goli tano mtu analamba anarudi nayo nyumbani kwake.
Mna uhakika wa kupata alama tatu muhimu?
Tuna uhakika, tuna uhakika, uhakika upo.
Uhakika upo.
Uhakika upo. Kama Chama yuko pale na Sako, najua uhakika upo.
Uhakika upo.
Uhakika upo. Endapo mchezaji wangu mmoja Moses Phiri walimlaza juzi huko kwa wenzetu wale wa Kaitaba Kagera Sugar.
Kaitaba, Kagera Sugar.
Ila najua kwamba leo mechi itakuwa vizuri tu.
Mechi itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri sana.
Bana, mchezo uliochezwa katika duru la kwanza KMC aliwalazimisha ninyi sare ya bao 2-2.
Alilazimisha. Ndio, ni kweli. Ndio.
Mchezo huu kauleta Mwanza.
Ndio.
Kuna ugumu gani ambao wewe unauona?
Ugumu ambao nauona KMC siku ile kutulaza, ugumu ambao nauona, yani ugumu ambao nilikuwa nauona ni ugumu kutoka kwa kocha wetu. Kocha kama kocha alimtoa Sako akamuingiza Kibu Dennis, ilikuwa ni kosa, ndio maana ilikuwa hivi ile. Ila leo tuliongea naye kupitia simu, ila alituambia kwamba leo mambo yatakuwa vizuri.
Mlimpigia simu?
Nimpigia simu kabisa live kabisa, tumeongea naye kwenye simu akasema hatafanya tena. Ndio hivyo.
Simu yenu mlipompigia kocha mlimueleza kipi hasa?
Kocha nilimueleza kocha wangu, naomba kwa siku ya leo usije ukaniangusha kama kule ulivyofanya. Make kutoka kule jinsi ulivyofanya sikufurahia. Mimi ni mshabiki wako na mimi ni mshabiki wa Simba, yani pete na kidole, sitotoka Simba mpaka nife hapa ardhi. Ila nachojua Simba tutafanya vizuri.
11 ambayo itaingia uwanjani kipindi cha kwanza, unamuona nani na nani akianza pale?
Kipindi cha kwanza tutakuwa na Boko, tutakuwa na Chama, tutakuwa na Sako, tutakuwa na Aishi Manula, goalkeeper Tanzania wani. Atakuwa pale, ataianzisha boli na Onyango ndugu yangu atakuwepo pale.
Joash mwenyewe.
Joash Onyango Ochieng, sio Achieng, Ochieng ni jina la Kijaruo Ochieng.
Ni Ochieng. Akumbe huwa anakosea.
Yani anakosea, ni Ochieng sio Achieng. Ochieng yani alizaliwa Mbaramwezi kai inajitokeza asubuhi.
Maana ya neno Ochieng ni jua.
Ochieng ni jua. Ndio alizaliwa jua ikiwa inachomoza. Kwao ni pale Bondo, ndio nyumbani kwao, napajua
Kumbe unapafahamu kabisa nyumbani kwa kina Joash.
kabisa kabisa kabisa.
Haizi za ndani.
Ila najua leo atafanya vizuri.
Leo atafanya vizuri.
Beki atatulia. Onyango ametulia na Ononga.
Bana, neno lako kwa mashabiki wa Simba Sports.
Washabiki wa Simba wenzangu, naombeni kwamba kwa leo tumerudi tena. Ni kusawazisha na kumaliza. Na kusawazisha na kumaliza, tumerudi tena na kumaliza.
Mnasawazisha na kumaliza. Mnafuta kile ambacho kilifanyika Kaitaba.
Ya tunafuta kile ambacho kilifanyika kule, tunafuta, tunaweka nyingine.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Pamoja sana.
Asante sana.
Poa kwa jamani.